Kwingineko, mtazamaji, ni kuwa aliyekuwa gavana wa kaunti ya Murang'a Mwangi Wa Iria atafikishwa mbele ya tume ya maadili na kupambana na ufisadi kesho tarehe 17 mwezi Aprili mwaka huu kufafanua kuhusiana na sakata ya zabuni ya uchapishaji matangazo ya shilingi milioni 140. Wa Iria alitakiwa kuandikisha taarifa katika makao makuu ya tume hiyo leo, lakini wakili wake akaomba tarehe hiyo isogezwe mbele kwa siku moja. Wa Iria, mke wake Jane Waigwe Kimani na washukiwa wengine sita wanakabiliwa na mashtaka sita yakiwemo matumizi mabaya ya ofisi na ulanguzi wa fedha.
But today we have agreed with the Anti-Corruption Commission to present Governor Wa Iria tomorrow at 8 a.m. in the morning to start the process. They have made the position clear that that process is going to end up in court.
But we have given our undertaking that our client will be presented before the commission for processing and onward transmission for other court processes tomorrow. And that is the only basis upon which we have been able to secure our day tomorrow.
And I had expressed this to the DPP. We were hosting Governor Mwangi Wa Iria in Western yesterday, I mean on Sunday. We were invited to a church in Bumini Catholic Church in Mumias East, Kakamega County, and the harassment began there.
I really want to thank the Commission, although the police were in hot pursuit, that the Commission has been reasonable and agrees with that unless there is a summon, you can always present yourself as a free Kenyan and go through the process.